Libeneka Haruna hapa na siku ya nne hapa gari imenasa, nimeomba msaada wa kuvutwa, msaada mpaka sasa hivi sijapata. Leo siku ya nne. Changamoto barabara ndo kama unavyoiona hivyo, barabara mbovu ndo narekebisha, lakini vibao elekezi kwa sisi madereva changamoto. Diversion zinatolewa hapa na pale, lakini vibao elekezi kama dereva pita kushoto, pita kulia, sidhani kama wewe mtangazaji umeziona. Hamna. Vimewekwa vya zamani, kunaonyesha kama kuna tuta tuta hakuna, unapita kulia. Gari ndo kama hivyo zina skidi mida yote. Na siku ya nne hapa chamana kinachoendelea hamna huduma za kula, hakuna choo, hamna. Changamoto ndo hiyo, hali mbaya. Mvua hizi mvua zinavyonyesha, miundombinu wanatengeneza karavati hizo Chinese, naona hawako makini, sijui niseme, sijui ufanisi wao wa chini, tunashindwa kuelewa. Kero sio kwa mimi tu, gari zimenasa toka juzi hapa 8 9 kwa siku zinanasa. Watu wanapita kwa miguu hapa, wanashushwa huko na barabara na aisi, wanaenda kupandia gari mbele huko. Changamoto kipande cha lelini mpaka hapo Mpemba hiki problem. Viongozi wahusika wenye uzamana wa kuongea na wakandarasi wakae nao waongee nao vizuri, tunateseka hasa sisi madereva na wananchi wanaokaa pande ya kuvuka reli huko.
Toka juzi tumelala hapa. Haya, mpaka sasa hivi niko hapa mimi nimelala hapa. Tulikuwa tunawaomba diversion zao hizi za maji hizi wangezizuia tuendelee kupita vizuri, maana hapa barabara yote hii imeshaoza. Kipande hiki hapa chote kimeoza, huwezi kupita popote. Kwa tunawaomba wairekebishe hii barabara.
Felix yule ni dereva. Kipande hichi kilinipelekea matatizo makubwa sana juzi wakati nakuja, ilipelekea hadi gari yangu kupasua radiator ikakata hose nitakula kwa sababu nilikuwa nimekwama pale mbele. Kwa hiyo kipande hichi ni changamoto zaidi ya wiki. Kwa mfano umeona hiyo gari juzi tena kuna gari imekaa hapo. Imekaa hapo gari zaidi ya siku 3 mpaka alishusha mzigo akaja akapakia tena. Kwa hiyo ninachokiomba mimi bwana, halmashauri ya wilaya wakae vizuri na contact wao, si ndio? Wakae vizuri na contact ili waangalie ni watafute ufumbuzi wa hichi kipande kutoka Mpemba mpaka hapo mbele. Kwa sababu diversion hazija, yani diversion zipo lakini hazipo kwenye kiwango. Umeona kama hivi maji yanatuama na udongo walioweka sio rafiki wa gari kupita. Hilo ni tatizo pia kwa sababu simuona kama hivyo maji yanatuama. Maji yanakuwa hayana kwa kwenda. Kwa hiyo kituama kama hivi kuna diversion hali sio nzuri kule. Umeona kuna asili ya tope ya mfinyanzi. Kwa hiyo kama vile kule ina maana mfano mzuri juzi zilipita hapa D4D Hilux zilienda zikakwama kule mpaka akaja akazivuta. Kwa hiyo watafute njia mbadala ya kuelekeza maji sehemu ya kwenda, afu hata hivyo washindilie vizuri hizi diversion zao ambazo wameweka.
Kwa kweli hali ya namna hii inatupa shida. Kuna watu walikuwa wanaenda Dar wamekwama, magari yako foleni, watu walikuwa na wagonjwa, inakuwa shida, changamoto. Kwa hiyo jambo kama hili serikali iweze kuliangalia.
Petro Nyeru. Kwa kweli barabara ya kutoka pale stendi Mpemba hadi hapa Lelini hususan sio nzuri. Hawa ndugu zetu wa China ambao ndio wamekamata barabara hii wamechimba hii mitaro, wasiifukie. Ni bora wangeifukia hii mitaro kwa sababu barabara hiyo ya pembeni hiyo ni mbovu zaidi. Wangefukia hii mitaro ili waweze kuruhusu kama kipande walivyoruhusu kutoka shuleni sekondari pale paka stendi Mpemba. Ingekuwa ni vizuri zaidi. Sasa wamechimba mitaro, kwa hiyo hiyo barabara ni ndogo, alafu vile vile maji yote yanakimbilia huku. Kwa hiyo tunashindwa kupita, ndio maana naona hata magari yamekwama sababu ya kuchimba hiyo mitaro, jinsi hamna pa kutembea. Hakuna chochote. Hivi vifusi wamemwaga ni juzi wakati wameona magari yamezidiwa. Ndio maana Mheshimiwa Magufuli alisema hii barabara haiendani inafuatana na nini na ndugu zetu walivyo. Kwa hiyo wanatukomesha sisi, tunaathirika sana sana wasafiri. Hususan juzi juzi hata pikipiki tulikuwa tunashindwa kutembea nazo. Maana tunashindwa kabisa kufuatana na wamechimba mitaro, kwa hiyo tunashindwa kufanya nini? Kupita. Wangefukia ile mitaro ni hususan tunaweza tukapita, na barabara hii kama wataruhusu ipite kwa muda mfupi kwanza saizi.
Tunazungumza na watu wenye mamlaka kutaka kujua pengine ni nini ufumbuzi wa kudumu wa changamoto hii.
Ufumbuzi wa kudumu ni barabara ikamilike kwa wakati, kwa sababu huo ndio ufumbuzi wa kudumu, na ndio maana hii barabara inajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini kwa sababu ya mvua ambazo kiukweli mwaka huu zinaonekana kuwa nyingi, ndio namna pekee ambayo tunaweza tukapata ufumbuzi wa muda mfupi. Wa muda mfupi ni kwamba lazima wao wanapita na sehemu kuna shida haraka wanafika na kutatua tatizo hilo, ndio cha muhimu. Kwa hiyo tunamwambia mkandarasi kwamba afanye kazi hata kipindi hiki cha mvua, sehemu ambazo zile hazihitaji hazina matatizo kufanya kazi katika muda huu wa mvua.
Ufumbuzi wa kudumu wa kuzuia haya maji yasiende kwenye makazi ya watu nafikiri upo, utaangaliwa kwa sababu mkandarasi yupo, mainjinia wapo, watalifanyia kazi kitaalamu ili kupata suluhu ya kudumu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.